Kama tulivyokuahidi katika kipindi kilichopita, mtazamaji wa Zinjibar TV, tunaendelea na simulizi za historia na hazina iliyojificha katika kijiji cha Bweleo, na mwenyeji wetu ni yule yule Bwana Ali Mwinjuma Kirobo. Leo Bwana Kirobo anatuelezea mradi wa kutibu ng'ombe ulivyozaa vita vya ng'ombe vilivyopiganwa na athari zake.
Kwa mwaka 1951 hapa sasa kikajitokeza kitu chengine. Wanakijiji wa kijiji cha Bweleo, Fumba, Dimani, Maungani, Kiembe Samaki, Chukwani wamefanya nini? Wametoa malalamiko serikalini kwamba utaratibu unaotumika katika kutibu ng'ombe wetu hatukubaliani nao kwa sababu ng'ombe wetu wanaathirika. Wanaathirika vipi? Wakati wa kuchupa kwenye maji kule. Haya maji sasa tunaona yamejaa sana, lakini kwa kiasi fulani yalikuwa chini sana. Kwa hivyo wanalalamika kwamba wanapochupa kuingia kwenye maji haya wanaumia, kwa hivyo wanaathirika. Yengine wakawa wanalalamika kwamba kuna baadhi ya siku uchanganyaji wa dawa unakosewa, dawa inapindukia na kuwa nyingi, ng'ombe nao wanaathirika. Wakapeleka maombi yao serikalini, serikali ikasema hata hapana, sisi lazima tiba hii iendelee. Wanakijiji nao wakasema hii sisi tiba hatuitaki, kwa sababu huwezi kushindana na serikali. Serikali ikawatafuta viongozi ambao wanataka kuleta mgomo katika swala hili, wakawakamata wakawashtaki. Walipowashtaki wakaenda mahakamani. Siku ya judgment wanatoka shato la judgment, wamepata wafungwa sasa ya gerezani. Wananchi wa maeneo hayo niliyotaja wakashikamana pamoja, wakaenda kuvamia gereza kutaka kuwaokoa wenzao. Katika hili ikatokea vita kati ya maafisa wa magereza na wanakijiji, na silaha za moto zilitumika.
Je, kuna wananchi waliofariki katika vita hivyo?
Baadhi ya watu walijeruhiwa, baadhi ya watu walifariki. Hapa kijijini kuna mwanakijiji mmoja alifariki katika tukio hili, alipigwa risasi na akafa. Huyu bwana akiitwa Sanifu Haji, kwamba amekufa katika hali hii, na vita hii vikapata jina vikaitwa vita vya ng'ombe. Kwa hivyo katika historia, mtiririko wa vita ambao umetokea Zanzibar, na katika historia hii inaeleza kwamba vita vya ng'ombe. Kwa hivyo chanzo chake ilikuwa katika mradi huu wa kutibu ng'ombe katika taratibu hizi.
Mtazamaji wetu, hii ndiyo historia ya vita vya ng'ombe. Endelea kufuatilia mwendelezo wa simulizi na hazina zilizojificha katika kijiji cha Bweleo. Usikose. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.
Karibu New Home Furniture ni duka la furniture za kila aina, ikiwa za nyumbani au ofisini, kama vile makochi ya kisasa, meza maridadi za ukumbini na chumbani, makabati, saa za ukutani, mazulia ya kila rangi, madomet, mitungi ya kupambia maua, television za kisasa, mafeni ya kileo na taa za kuning'inia zinazotoa mwangaza wa kila rangi na kufanya ukumbi wako kuonekana wa kipekee. New Home Furniture wana bidhaa mbalimbali zinazokwenda na wakati ambazo hujawahi kuziona hapa Zanzibar. Ni mabingwa wa kupendezesha nyumba na ofisi yako, na kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu wana punguzo kubwa la bei. New Home Furniture wanapatikana Kiembe Samaki Zanzibar, karibu na Mkunazi wa Pili. Kwa maelezo zaidi wapigie simu nambari 0777 450505 na 0774 609194 na 0776 444854. New Home Furniture kwa bidhaa bora na bei nafuu. Karibuni nyote.